Mtazamaji, tupo na baba mtoto wa Abiudi, naye tuweze kumsikiliza kwa changamoto hii ambayo wanaipitia katika kumuuguza mtoto wao. Kwanza baba, pole sana na changamoto hii. Tupate kufahamu kwanza majina yako, watazamaji wa Uhai Online wapate kufahamu.
Kwa jina naitwa Dastan Joshua Kinyana, umri miaka 62.
Sawa, tumeona changamoto ya mwanao, lakini mama ameweza kueleza na kwamba wewe kidogo ilifika wakati ukaenda kutafuta na ukawa umemwacha mtoto. Labda ulivyoenda ni kitu gani ambacho kilikusukuma uende, labda kuona kwamba pengine unaweza ukawa unatuma sapoti ya mtoto?
Labda nikurudishe nyuma kidogo, maelezo kama aliyoyatoa mama wa mtoto iko sahihi. Mwanzo wa tatizo hili la huyu mtoto au kuzaliwa kwake mimi nilikuwepo, na mabadiliko aliyoyaeleza yalikuwa sahihi. Nirudi kwenye swali lako la msingi kwamba ondoka yangu na rudi yangu imechangia nini katika huduma za huyu mtoto. Utokaji wangu ni kwa ajili ya kuhangaika kutafuta uwezekano wa kwenda kumtibu mtoto. Na labda tu nirudi nyuma, kuna kipengele atakachokuwa amekisahau. Kulikuwa na nyumba ambayo nilikuwa nayo mimi ya miradi, lakini pia nililazimika kuiuza kwa maana ya matibabu ya huyu mtoto, haikutosha kipindi hicho cha nyuma. Kwa hiyo ndoka yangu kwenda labda machimboni na wapi ni namna ya utafutaji tu, na ni vitu ambavyo tulikuwa tunakubaliana ndani ya mimi na yeye kwamba mimi natoka lakini nitarudi, na nikiwa huko kama alivyosema niliweza kutuma chochote kidogo nilichokuwa nikikipata kwa ajili ya huduma za mtoto. Na siku zote ninavyoamini kwamba kutafuta kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo katika kuzunguka kote kule, katika kuhangaika na nini, lakini mwisho wa siku niliamua tu nitulie nyumbani sasa, baada ya kuwa nilichokuwa nakilenga kwamba nikikipata kifanye moja mbili imekosekana. Kwa hiyo niliporudi hapa, ndio hii hatua tunaoisema kwamba anaieleza hata yeye mwenyewe kwamba tumefikia hapa ni kutokana na juhudi za yeye pamoja na mimi, si kwamba sikuwa na mchango. Lakini sasa imefika sehemu hata mahali pa kuishi ndio kama mnavyopaona pameishia hapo, kazi sina, na kama anavyosema yeye kwamba anatakiwa apate kibarua ndio tuweze kuishi. Pia mimi ni hivyo hivyo, tokea kwamba kuna shughuli fulani ya kufanya ambayo inaleta chochote na kwenda naifanya na narudi hapa hapa, tunaendeleza maisha kidogo kidogo.
Sawa, kuna Watanzania ambao wanakutazama hapa na wanawatazama pia. Ni nini ambacho unatamani uambie, lakini ambacho unasema hiki kitaweza kuwa msaada mkubwa katika kuhakikisha basi mtoto wetu anaweza kupata matibabu au kuishi katika mazingira ambayo ni rafiki pia?
Labda mimi kwa Watanzania wenzangu, kwanza nimshukuru tu huyu mama kwamba amekuwa na moyo, na ndio maana najitahidi sana kuwa karibu na yeye, kwa sababu kama leo mtoto au binti anabeba mimba anazaa mtoto anatupa, lakini huyu tumekuwa naye mpaka kufikia hivi na tunaendelea kumwomba Mungu tuendelee kuwa naye, mtoto ambaye hatutegemei kwamba kuna siku tunaweza akasimama kwa miguu yake. Umeona? Sasa kwa Watanzania wenzangu, mimi nilikuwa nafikiri kwamba siwezi kuwapangia, lakini waguswe, nilikuwa namuomba Mungu waguswe na hii hali ya mtoto ilivyo, kwa sababu kama walikuwa nasikia labda redioni, lakini leo wamepata bahati ya kumuona alivyo, japokuwa sio moja kwa moja, lakini kupitia TV wanaweza wakamuona. Kwa hiyo picha ya mtoto na hali ya mtoto ni sehemu tosha ya mtu kuguswa roho yake kwamba afanye nini, mimi siwezi kumpangia, lakini pia waangalie na sehemu ninayoishi. Sina nguvu ya kusema kwamba nitaendeleza tena hapa kwa umri nilionao sasa hivi, na sina mtu wa kunishika mkono tofauti na Watanzania wenzangu na serikali yetu.
Sawa, Watanzania wa kushika mkono, unatamani ni biashara gani ambayo utaanzisha lakini pia ikawe msaada kwa mtoto wenu?
Labda sipendi niwachanganye Watanzania, lakini nafikiri nikipata mtaji au mwenzangu akipata mtaji, kwa sababu yeye ni wa moja kwa moja hapa, biashara ambayo inaweza ikafunguliwa ni biashara ambayo atakuwa akikaa yeye anaweza kamudu kuifanya, au kama amepata dharura ametoka, mimi Yaani ni biashara ambayo inatakiwa iwe nyumbani kwa kweli, kulingana na hali ya mtoto.
Sawa sawa. Kuna lolote ambalo unatamani kumwambia mke wako au mama wa mtoto wako?
Ninaloweza nikamwambia mimi ni mengi, lakini mengi ambayo naweza kuongea naye ni yeye anatakiwa awe tu na roho ya subira na aendelee, tuendelee tu kwa pamoja kumshukuru Mungu, kwa sababu kama Mungu amekupa watoto watano wazima na mmoja hivi, huwezi ukajua malengo yake ni nini. Kwa hiyo nimshukuru tu sana kwa moyo alionao, aendelee kubaki na moyo kama huo ili tuendelee kumlea huyu mtoto. Hatuwezi kujua hatima yake ni nini au ni kwa sababu gani Mungu aliamua kutupa mtoto wa namna hii.
Kwa jina anaitwa Shami Ali Tagusa, wengi wanapenda kuniita Kigoda kwa sababu wanazojua wenyewe utani ndani ya mtaa, kwa sababu kuna mida ya utani na mida ya kazi. Kwa hiyo wananiita Kigoda aka wanasema Waswahili, lakini jina halisi ni Shami Ali Tagusa. Ni mwenyekiti wa mtaa wa Mwanzo, kata Mtendeni, Tabora Manispaa. Kwanza la kwanza niseme kwanza, kabla sijazungumza lolote, niseme kwanza niwashukuru sana Uhai TV Online. Niwashukuru sana kwa ujio wenu, kwani siwezi nikasema niseme tu nilipita wapi juu ya hii kuonekana live, ili mwisho wa siku mkazi wangu awe na amani, lakini mmeguswa kwa namna moja nyingine. Kwanza mmenipa ushirikiano kipindi cha majanga alikuwa amejitokeza hapa ya familia hii kung'atwa na nyuki. Nadhani mliitika wito wa haraka sana kama jinsi wajibu wa kazi yenu inavyowatumeni. Lakini ndani ya hapo nikawaambieni kuna jambo hili pia hamkusita. Siku ya leo mmelifikia vizuri, Watanzania wataanza kumuona nyinyi, mlianza kumuona tangia siku hiyo huyu mlemavu ambaye amezaliwa akiwa yuko mzima, lakini imetokea kwamba ndo amekuwa mlemavu. Lakini yote ya yote nataka kusema kwamba juu ya changamoto ya huyu mama na mume wake, kwanza niwashukuru kwa uvumilivu wao waliokuwa nao. Licha ya kuwa ukiangalia mwanaume anatoka kwenda kutafuta, mwanamke anabakia hapa akihangaika. Alikuwa ni mtu wa kujitafutia, lakini mwisho wa siku imebidi awe mama wa nyumbani. Kama unavyoona walikuwa na mji, lakini mwisho wa siku akaja akauza, lakini Mungu ibariki tena wamepata sehemu nyingine, lakini bado inashindikana kutengeneza. Kwa hiyo sasa mimi kama mimi mwenyekiti wa mtaa nafarijika ujio wenu hapa, lakini ndani ya kuja hapa na imani kwamba sasa zile fikira zangu nilizokuwa nikifikiria kwamba sina uwezo au sina uwezekano wa kuwasaidia kipesa, lakini nikaona angalau niweke juhudi za kuwapromote, za kuwatangaza ama za kukutana na vyombo kama hivi. Lakini bahati nzuri mmekuja bila gharama yoyote ya kusema labda na chukueni usafiri wala nini. Kuja kwa gharama kwa usafiri wenu, na imani mtaondoka kwa usafiri wenu. Nawashukuru nyinyi sana kwa kujitolea katika hilo. Lakini ndugu mwandishi ama watangazaji wa Online TV Uhai, niseme kwamba naomba, japokuwa hamjafikia hatua muda wa kuniuliza, niombe tu moja kwa moja, hawa watu wanahitaji kusaidiwa. Na takumbuka maneno ya Bwana Nyerere au marehemu hayati Nyerere kwamba afya ni jambo la msingi. Sasa hapa afya imekosekana, na kama afya imekosekana, halegilegi wewe mwenye afya, analegalega mwenye afya mpaka na familia inalegalega. Bora angekuwa ni mtu mguu wa malaria, aidha mguu tu na nini, lakini huyo anahitajika msaada masaa 24. Mwisho wa yote nilikuwa naomba tu Watanzania kwa ujumla, anasema ndondondo si chururu. Nilikuwa naomba kama itafikia hatua hawa watu wa TV wakitoa fursa ya huyu mama kutoa namba, aidha vote iwezekanavyo wasaidiwe. Mojawapo ya kusaidiwa, sema unapolala sio rafiki, kama unavyosema na familia, na bahati mbaya wengi ni wanawake na mwanaume yuko mmoja, lakini wote maisha yao bado sio sahihi. Watu wanajipanga humo. Kwa hiyo ni aibu na ni vitu ambavyo watavifanyaje. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwashike mkono juu ya kupata jengo halisi. Lakini kubwa zaidi, na mimi pia nilikuwa naomba nisisitize wapate mtaji au watu wa kujiendeleza. Kama alivyosema mama, ni jambo la msingi sana. Akipatikana akawa na kigenge, hata ikiwezekana kama fungu likakaa vizuri, hata akiwa na kiduka, itapendeza sana. Mwisho wa siku awe anauguza, lakini nafsi yake inakuwa kidogo imekunjuka. Na imani kuna wakati mgumu. Mimi ndo naimtembelea mara kwa mara na majirani zangu na watu wa kanisa na watu wa dini mbalimbali wanamtembelea, lakini ukifika hapa Bora nyewe mnaona kwenye TV, lakini sisi tunayemuona hapa mama wa kuonewa huruma, mama wa kuonewa huruma. Mimi nadhani.